Na atafuatiwa na Mheshimiwa Anastasia Wambura na Mheshimiwa Musa Mbaru ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika nami kupata nafasi hii ya kuchangia kwenye itifaki hii. Kwanza niseme kwamba na mimi niunge mkono na niombe wajumbe mbalimbali tuweze kuiridhia itifaki hii ya FAO ambayo sasa inatupeleka na sisi kutuunga katika miongoni mwa nchi ambazo zinanufaika katika itifaki hii kwa wale waliokuwa wameanza kuridhia. Sisi tumechelewa, lakini la mwanzo, faida ya mwanzo ambapo sisi tumekuwa hatujaridhia, Tanzania imekosa si chini ya dola za Marekani 184,000, ambazo hizo zilikuwa ni fedha maalumu za nchi ambazo zinapitiwa na bahari upande wa mashariki, na hasa zile ambazo zinatumika kupitishia meli kubwa zinomwaga dawa na masumu mbalimbali katika eneo letu. Kwa hiyo eneo letu limekuwa linaathirika sana na watu ambao wanafanya biashara ya kutupa uchafu mbalimbali hasa wa sumu katika eneo letu. Lakini sisi kwa kutokuridhia mkataba huu tumeshindwa kuweza kutetewa au kulindwa kwa pamoja na wale ambao walikuwa wameridhia mkataba huu. Lakini la pili, tunaingia miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa zina ule mpango routine research ya monitoring ya meli zile ambazo zinaingia katika mkumbo wa meli ambazo zinaitwa za eneo la Indian Ocean and Pacific, ambapo tutakuwa tunapata takwimu sasa za fish stock karibu kila baada ya miaka mitatu katika eneo letu hili la Bahari Kuu. Jengine ambalo linanufaisha Tanzania, pamoja na kuwa na ukubwa wa eneo la mita za mraba 200,000 tulizoziongeza hizo la uvuvi wa Bahari Kuu, lakini tumeomba tena eneo nyingine tuongezewe la zaidi ya nautical miles 150,000. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na eneo kubwa zaidi la uvuvi wa Bahari Kuu au eneo la Bahari Kuu ambalo tunatakiwa sisi wenyewe tuweze kulilinda, tuweze kulitumia na litunufaishe kama ni sehemu ya rasilimali. Sasa huwezi kuwa na eneo kubwa kama hili alafu ukasema kwamba wewe huungi mkono wenzako ambao wanatumia vyombo mbalimbali kuweza kulilinda eneo hili. Kwa hiyo tukiridhia, hizo ni moja kati ya faida ambazo tutazipata. Jengine ambalo linaenda kutupeleka sasa hivi kwamba serikali na mtazamo wa watu mbalimbali, tumeomba hapa kwamba nchi hii iwekeze kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Tukiwekeza kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, na sisi sasa tunakuwa miongoni mwa nchi ambazo zinaingia kwenye ile wanaita tuna world market, soko lile la Japani, lakini kuna soko la China na soko lile la Norway, ambapo na sisi tutapata fursa sasa ya kuweza kuuza samaki wetu katika masoko ya nje. Jingine ambalo faida ambayo inajitokeza hapa kwamba zile meli ambazo tutazikamata zikichafua mazingira katika eneo letu la Bahari Kuu, tutaweza kupigwa faini au kuweza kuzilipisha faini za uchafuzi wa mazingira pale kisheria, kuliko kusema kwamba tunatumia sheria zetu za ndani, kitu ambacho wale wanatumia sheria za nje hatuwezi kuwabana, na baada ya kufanya huo uchafuzi wanakwenda zao, kwa sababu hakuna kitu ambacho au hakuna mkono wa sheria unaowakamata na kuweza kuwaadhibu kwa vitendo ambavyo wanaotufanyia. Lakini la mwisho katika faida ambazo zinapatikana ni kulindwa katika ile wanaita Ocean Biological Weapon, ambapo katika eneo letu la Bahari Kuu kuweza kutumika kwa uhalifu wa kibiolojia katika njia mbalimbali ambazo wenzetu nchi za nje zinatumia uharamia huo. Eneo letu litakuwa linalindwa na vifaa maalum zile VMS maalum sasa za kimataifa kupitia satellite, na chochote kitakachopita katika eneo hilo kwa nia ya kufanya uhalifu wa kibiolojia, sheria zitaweza kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo niombe wajumbe au niwaombe wabunge Wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania turidhie, kwa sababu tukiridhia na sisi tutapata faida ya kuwemo miongoni mwa hao watu ambao wananufaika wa mkataba huu. Mwisho kabisa niwaombe vile vile serikali kwa upande mwingine tuweze kushiriki baadhi ya mikutano na makongamano ambayo yanakwenda kutupelekea sasa kunufaika na miradi mbalimbali ya kimazingira katika eneo letu. Bado tu tuendelee kuwakumbusha Watanzania kwamba 67% ya tuna ambao wanaliwa duniani au wanaingia katika soko la dunia wanatoka katika belti hii ya Tanzania, ambapo ni eneo lile la Kizimkazi mpaka Kitutio kule Mafia. Kwa hiyo fursa hii iliyokuweko duniani mote tunaweza kusambaza samaki duniani, tuweze kuilinda na tuweze kuitunza, na ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezi kupatikana, yani faida yake haiwezi kupatikana kwa miradi mingine yoyote. Bado tuikumbushe serikali kwamba eneo hili tukiwekeza, hakuna cha dhahabu, hakuna cha bidhaa nyingine yoyote itaweza kuishinda hii Blue Sea kwa kipato. Kwa hiyo niwatake wadau mbalimbali, wawekezaji mbalimbali waje tukae na serikali tuangalie uwezekano wa kuwekeza katika eneo hili la uvuvi wa bahari kuu. Si hilo tu, fursa nyingine ambayo unaipata sasa Tanzania baada ya kuisha kuondosha ile 0.4, nimpongeze sana waziri kwa hatua kubwa aliyoifanya na kuridhiana na wenzio wa Zanzibar na kuweza kumaliza tatizo lile la 0.4. Sasa tunakwenda kurudisha leseni za uvuvi wa bahari kuu, lakini vile vile na kuifanya mamlaka ile ya uvuvi wa bahari kuu kuwa na kipato cha ajabu sasa hivi, kwa sababu pending ya meli ambazo zinakaa zinangoja kufanya uvuvi wa bahari kuu ni zaidi ya 200 zinangoja leseni. Issue ilikuwa ni 0.4. Serikali imesikia kilio cha wadau, imekiondosha kwa muda hivi, na mimi niseme kwamba tukiweke pembeni ili tuweze kupata faida ya meli zile kulendi katika maeneo yetu au kubafi katika maeneo yetu, ambapo kila meli itaweza kuacha zaidi ya milioni 40 ikija kutua katika maeneo yetu. Lakini tusisahau vile vile tujiandae sasa na kufaidika na bycatch ambazo zitakuja katika maeneo yetu, ambalo litaziba gepu lile la upungufu wa samaki ambao wanahitajika kwa kupunguza lishe na mtapiamlo uliokuweko hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.